Ya miaka 25 katika parokia yetu ya Makole. Wapendwa sana watawa na wahudumu katika parokia ya Makole, frateli, viongozi ambao tupo sasa, kamati tendaji ya halmashauri ya parokia, viongozi wastaafu, makatekista na viongozi wengine wote katika ngazi mbalimbali, na wapendwa familia ya Mungu wote ambao tupo mahali hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Jubilei miaka 25 Makole, sala umoja na maendeleo ya kanisa. Sala umoja na maendeleo ya kanisa. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru kwa kutuweka sisi mpaka mwaka huu ambapo tumeshuhudia uzinduzi wa jubilei ya miaka 25 ya parokia yetu ya Makole. Tumesikia wengine wenzetu wengi ambao walifanya juhudi za hali na mali na mpaka parokia hii ikaanzishwa na kuweza kuongoza katika vipindi mbalimbali. Pengine na wenzetu hao waliotangulia kwa vyovyote wangetamani kushuhudia uzinduzi wa jubilei, lakini basi imempendeza Mwenyezi Mungu wakapate ujira wao katika makao yake ya milele. Kumbe sisi ambao tunashuhudia katika siku ya leo, kwa kweli tunapaswa kumshukuru Mungu kwa neema hii ambayo ametujalia. Kumbe sifa na utukufu zimwendee kwake Mwenyezi Mungu. Tungetegemea tumuone baba paroko wetu Gaetano Maswenya katika siku ya leo ya uzinduzi, lakini basi wiki mbili zilizopita alienda huko katika hospitali ya KCMC na akafanyiwa operation ya jicho moja. Na baada ya operation ameambiwa tarehe 25 mwezi huu aende kliniki kuweza kuona maendeleo. Kwa aliona ni vyema asirudi, abaki huko huko kwa ajili ya kuhudhuria kliniki tarehe 25 mwezi huu, na matabibu watamwambia sasa nini kinaendelea. Kwa basi tunaendelea kumwombea Mwenyezi Mungu amtie nguvu na kuimarisha, aendelee kumjalia afya ya roho na mwili kwa utume ambao ameonyesha na kutumikia katika parokia ya Makole. Tunawashukuru ninyi waamini wote, kwa kweli mmejitoa kwa namna mbalimbali, kila mmoja kadiri ya Mungu alivyomjalia mpaka siku ya leo ambapo tunazindua rasmi jubilei ya miaka 25 ya parokia yetu ya Makole. Kumbe tunawashukuru sana kwa yote mliofanya kwa vipindi mbalimbali na hata kwa namna ya pekee siku ya leo kuiwezesha iwe kama jinsi ilivyo. Namshukuru Mhashamu Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya, tulipomuona alitoa ruhusa na akabariki yote na amemtuma Padri Michael Gaula kwa ajili ya adhimisho la misa takatifu siku ya leo. Kwa pamoja na Baba Askofu Mkuu tunamshukuru Padri Michael Gaula, kama nilivyomtambulisha pale nje kwamba yeye ni padri mwenye miaka mingi ya kuzaliwa kuliko mapadri wote katika Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Kama sijakosea nadhani anakaribia 80 au amefika. Hesabu yangu sikumbuki vizuri. Kwa hiyo ni padri mwenye umri mkubwa kuliko wote katika Jimbo Kuu la Dodoma. Ni padri ambaye ametumikia jimbo kama nilivyosema kwa vipindi viwili, amekuwa makamu wa askofu. Kwanza Mhashamu marehemu Mathias Suja Joseph, yeye alikuwa makamu wake, lakini pia alikuwa bondera wa Bihawana. Lakini kwa awamu ya pili tena alikuwa makamu wa Mhashamu Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya, na ametumikia basi katika namna mbalimbali katika jimbo letu na hata nje ya jimbo. Alikuwa mwalimu pia wa seminari kuu ya Kipalapala, na naamini huko ndiko alipofundisha Baba Askofu Mkuu akiwa frateli enzi hizo, lakini amehudumu pia baraza la maaskofu katika ofisi mbalimbali. Kumbe kwa heshima hiyo na utume uliotukuka, naamini ndio umepelekea Baba Askofu kumtuma hapa kwetu kwa tukio la leo. Lakini pia na yeye mwaka huu anazindua rasmi jubilei ya miaka 50 ya upadre. Kumbe mwakani atatimiza miaka 50 ya upadre. Kumbe naamini atatualika pia katika uzinduzi mwaka huu tarehe iliyotajwa. Naamini basi tutaenda kumuunga mkono na jinsi tutakavyotangaziwa na taarifa kupewa, na mwakani vile vile katika kilele. Kumbe Baba, tunakushukuru sana kwa majitoleo yako na kwa uliotufundisha siku ya leo.
Mimi kwa kweli najisikia mwana Makole, sababu mama yangu aliniambia kwa mara ya kwanza kuona dunia niliiona katika kituo cha afya Makole, ndipo nilipozaliwa. Kwa na mimi nilizaliwa hapa. Lakini vile vile tunafahamu Nzuguni ilikuwa kigango ambacho chini ya parokia ya Makole. Kumbe sakramenti ya kipaimara na mimi nilipata hapa katika kanisa hili lilikuwa halijaezekwa mwaka 2004. Baba Isuja alinipatia kipaimara hapa. Lakini darasa la 4 nilihamishiwa shule ya msingi Ipagala mwaka 2002. Kumbe nilipokuwa nikiishi Chaduru na kusoma Ipagala, kumbe nilikuwa nasali hapa. Kumbe na mimi namshukuru Mungu leo niko hapa, na mimi ni miongoni mwa wakongwe wa parokia ya Makole. Lakini pia padri aliyenipeleka seminari ni Padri Adam Bando katika seminari ya Bigawano. Kumbe namshukuru Mungu na namuomba Mungu basi na mimi walau nifikie kuona kilele katika jubilei tunapoadhimisha kilele hapo mwakani. Naamini sote tunamuomba Mwenyezi Mungu tuweze kushuhudia. Basi tuendelee na moyo wa utumishi katika kanisa la Mungu, kila mmoja kwa nafasi mbalimbali, kiongozi, vyama vya kitume, wanakwaya, na kila mmoja kadiri ya Mungu alivyomjalia. Wito wetu tunaitwa watakatifu. Kumbe tuendelee kutumikia vizuri ili tuweze kupata ufalme wa mbinguni baada ya maisha ya hapa duniani kama tuzo ambayo tutapewa kwa utumishi wetu uliotukuka. Na basi nisiendelee kusema mengi, na katika nafasi hii basi niendelee kuwashukuru wote, na wengine inawezekana hatujawataja, lakini tunatambua mchango wenu. Basi na mwisho nimkaribishe Padri Michael Gaula kwa ajili ya neno, na baada ya neno basi naamini tutakuwa tumehitimisha, kwa sababu alikwisha toa baraka ya mwisho. Kwa baada ya neno sidhani kama kutakuwa na picha tena, katibu, na picha tumeshapiga. Kwa baada ya neno lake basi wanakwaya wataimba wimbo wa mwisho, na sisi pamoja na watumishi na makatekista tutaandamana kuelekea sakristia. Tumsifu Yesu Kristo. Jubilei miaka 25 Makole. Sala, umoja na maendeleo ya kanisa. Asanteni sana. Karibu Baba Michael Gaula kwa neno.
Don Bosco Technical Training College ni chuo cha Kikatoliki kinachomilikiwa na shirika la Wasalesiani wa Don Bosco. Kinatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma stashahada kwa muhula utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu 2025 kwa kozi zifuatazo: Mechatronics Engineering, Civil Engineering, Hospitality Operations and Management, Vocational and Technical Teacher Education. Sifa za muombaji: muombaji amemaliza kidato cha 4 kwa ufaulu usiopungua alama D ambayo siyo ya dini, na kwa wale waliomaliza kidato cha 6 awe na ufaulu angalau principal pass moja na subsidiary moja kwa kozi ya Hospitality Operations and Management. Kwa kozi ya Vocational and Technical Teacher Education awe na diploma ya fani yoyote kwa ngazi ya NTA level 6. Kwa kozi za Mechatronics na Civil Engineering muombaji awe na ufaulu katika kidato cha 4 usiopungua D4, mbili kati ya hizo iwe ni kwa masomo ya sayansi yani fizikia, kemia, hesabu, biolojia na Kiingereza, au awe na NVA level 3 pamoja na D2 kwa masomo ya kidato cha 4. Pia chuo kinatoa fani mbalimbali kwa ngazi ya cheti yani certificate, NVA level 1 hadi NVA level 3 kama vile ufundi umeme, ufundi bomba, ufundi magari, ICT, uchongaji vipuri, ushonaji, uungaji vyuma, ufundi uwashi na ujenzi, useremala, umeme jua, mapishi, uokaji na udereva. Sifa za kujiunga kwa kozi hizi: mwombaji awe amemaliza darasa la 7 na kidato cha 4. Chuo kipo Miyuji karibu na chuo cha Mipango Dodoma. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kwa simu namba 0759005337 au 0755651360 na 0621624661 au tembelea website yetu ya www.donboscottcdom.ac.tz. Wote mnakaribishwa.
Wote mnakaribishwa.